Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Mwana Hasbirion, naomba nikukaribishe kwenye magazeti tukatazame habari kubwa zaidi ambazo zimepewa vipaumbele kwenye kurasa za magazeti ambazo tumezipokea siku hii ya leo, ikiwa ni siku nyingine mpya kabisa tarehe 5 mwezi wa 6 2020. Of course nitakupitisha kwenye magazeti kadhaa, magazeti ambayo yameambatanisha habari picha pamoja na habari maelezo ambazo zimeweza kupewa vipaumbele kwenye kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti haya. Kwa kwanza nitaanza na gazeti la Uhuru ambapo habari kubwa zaidi inasema wizara ya ng'ata vigogo wa utalii ni kwenye sakata la ufisadi wa shilingi bilioni 4 nchini Tanzania. Mabilioni ya JPM ni moja kati ya habari ambayo pia inaonekana kwenye ukurasa wa mbele ya gazeti hili la Uhuru. Lakini kiongozi wa dini mbaloni kwa kuoa binti wa miaka 15. Kuna habari picha ambayo inaonyesha mabilioni ya JPM ambavyo yameweza kuleta balaa Arusha, lakini pia inaonyesha habari picha moja kati ya viongozi wa Wizara ya Utalii nchini Tanzania. Hilo ni gazeti la Uhuru. Na vaa barakoa pia kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Gazeti pia ni hili hili la Uhuru. Gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma upande wa michezo unaambiwa Yanga kuja kivingine msimu huu. Mwadui yaitangazia ubabe Yanga Sports Club, lakini kigogo Azam azitaja Simba pamoja na klabu ya Yanga. Kuna habari picha ambayo inaonyesha wanamichezo wakiwa wanakula jelamba kama sehemu ya mazoezi, na ni habari pia ambayo imepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru. Nadhani ukilipata hili gazeti basi unakuwa umejipatia habari nzima ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili. Lakini pia Mwanahasbirion ninalo gazeti la Nipashe ambalo limeambatana na habari picha ambayo unaweza ukawa unaiona. Hebu itazame kwa umakini hapa. Ni habari ambayo inamuonesha Mheshimiwa JPM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, of course akiteta na moja kati ya viongozi pia ambao unaweza ukawa unawaona. Anakuambia KINANA amuangukia JPM. Lakini EWURA pia anasema msihifadhi petroli ndani, mnajitengenezea mabomu. Ni vile sasa hivi bei ya petroli imeshuka nchini Tanzania, kwa hiyo watu wengi wanatamani kuinunua kwa wingi ili kuweza kuepusha gharama ambazo zinaweza zikajitokeza hapo baadaye. Lakini EWURA wamesisitiza ya kwamba petroli ni zaidi ya bomu, yani ni sawa na bomu ambalo unaliweka kitandani ulipolala, bomu ambalo linateguliwa kwa uzito, ukililalia basi ujue balaa unayo. Waziri afunguka zuio la mikutano ni moja kati ya habari ambayo pia imepewa kipaumbele kwenye gazeti la Nipashe, gazeti ambalo limenifikia asubuhi hii ya leo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema waziri ashangaa sukari kupotea ghafla. Ninalo gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, wiki chungu kwa vigogo. Sasa hivi waziri aagiza waliojenga msitu wa Sarenda kuchukuliwa hatua. Zeki yajivua lawama waliokosa vitambulisho vya ukazi Zanzibar. Lakini kuna habari picha ambayo inaonyesha mkusanyiko wa watu wengi sana hapa kwenye gazeti la Mtanzania. Ukipata gazeti hili unao uwezo wa kuweza kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Ninalo gazeti la Habari Leo, KENYA yakiuka makubaliano mipakani.
Ni makubaliano gani? Kwa nini imekiuka? Basi pata gazeti la Habari Leo ili uweze kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Vyuo pamoja na bodi ni moja kati ya habari ambayo inaonekana hapa. Wanazungumzia suala la mikopo ambayo tayari imeshatolewa nchini Tanzania na inasemekana kwa zaidi ya asilimia 39 mpaka 40 tayari mikopo hiyo imeshaanza kugawiwa kwenye vyuo husika. Ukipata gazeti hili basi umepata habari hii pia kwa undani zaidi. KINANA amuomba radhi Rais MAGUFULI. Kwa nini amemuomba? Hebu pata gazeti hili uweze kusoma habari hii kwa undani zaidi. Mali asili yatikiswa na ufisadi ni habari pia ambayo inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo, na kuna habari picha ambayo unaiona hapo inaonyesha warembo wawili ambao ni viongozi wakikabidhiana baadhi ya mambo ambayo walikuwa wamelenga kupokea. Lakini pia ninalo gazeti la Majira ambapo habari kubwa zaidi inasema TAKUKURU ya waburuta vigogo NEMC korotini. Ni habari picha ambayo inaonyesha pia watu wakiwa wamekaa na wanasikiliza ama wamesubiri kusikiliza kesi zao. Lakini Mbatia anasema tupo tayari kwa ushirikiano na vyama. DC Mwanga aongoza mazishi ya Christopher Mfinanga. Ni habari ambayo inaonekana pia kwenye ukurasa mbele ya gazeti la Majira, gazeti ambayo nimelipokea asubuhi hii ya leo. TAKUKURU yazidi kuchunguza makucha na imezidi pia kuyakuza makucha yake kuhakikisha kwamba anafichua karibia kila sehemu ambapo panaonekana kuwa na mapungufu, lakini pia inaonekana kuna utakatishaji wa pesa za wananchi. TAKUKURU inazidi kufichua makucha mbalimbali. Ninalo gazeti la Mwananchi, KINANA sasa amwangukia MAGUFULI, mtihani vyama vya upinzani kuungana uchaguzi mkuu. Habari picha inamuonesha kiongozi hapa kama ambavyo Mwanasbilioni unaweza kuwa unaiona, nayo pia ni habari ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili la Mwananchi. Wataalamu kushughulikia swala la mvutano mipakani mwa Tanzania na KENYA, ukurasa wa pili. Tayari habari nishakusomea kwenye moja kati ya magazeti hapa ambayo nilikuwa nishasogeza kwako, ambapo naambiwa KENYA yakiuka makubaliano mipakani kwenye gazeti la Habari Leo. Nalo pia gazeti lingine ambalo ni gazeti la Mwananchi, tunaona tayari wameshatuletea habari hii kwa namna moja ama nyingine. Of course pia ninalo gazeti la Tanzania Daima, gazeti ambalo limebebwa na habari kubwa zaidi ambayo inasema watiania CCM wabadili gia ya utoaji rushwa. Ni habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Tanzania Daima. Sheria ngumu yaja, habari pia hii imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili, lakini pia ni moja kati ya habari picha ambayo imepewa kipaumbele na kichwa hiki cha habari kuhusiana na sheria mpya na ngumu ambayo inakuja, na inamuonesha pia hapa Job Ndugai kwenye habari picha ya gazeti la Tanzania Daima. KINANA amwacha Membe peke yake. KINANA amwacha Membe peke yake, Tanzania Daima. Gazeti la Mwananchi lituambia KINANA sasa amwangukia JPM ama MAGUFULI. Gazeti pia lingine ambalo lilikuwa ni Habari Leo, tulipata hiyo habari pia, KINANA muomba radhi Rais MAGUFULI, na gazeti la Mtanzania. Lakini bila kusahau gazeti la Nipashe, KINANA amwangukia JPM. Yote haya magazeti yametupa hiyo habari na imekuwa ni habari kubwa sana ambayo imezua gumzo mitandaoni. Vile vile ninalo gazeti la Mwanaspoti. Hebu tazama habari picha hapa. Chini kote juu ni Yakoba, lakini pia Makambo ni Yonzima Skapong. Habari inashtua sana. TAKUKURU ya koleza moto ni kuhusu mabilioni ya Afcon, lakini Jonas Mkude anasema nyie tulieni tu mtaona vitu ambavyo nitawapatia. Man City yatibua mambo top 5, lakini pia usicheke master hawa ni kwikwi. Ni habari ambazo zinaonekana pia kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma inasema makosa eti Arsenal wamejitakia. Bwana, hii ni issue ya Auba. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa habari, basi unalo gazeti la Mwanaspoti ukurasa nyuma, habari hii tayari tumeshakusogezea. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakupasha kila habari ambayo nitakuwa nimeipata. Endelea kuwa sehemu ya Hasbillion, lakini pia mwana Hasbillion, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele Ili uweze kujipatia habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nikutakia asubuhi njema, uwe na wakati mwema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote Has Billion TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.